Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Binti Sayuni 50. Karibu sana na tunamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine nzuri ya kushare na wewe neno la Mungu. Na leo tunaenda kuendelea na miujiza Bwana wetu Yesu Kristo aliyoifanya wakati akiwa ulimwenguni. Leo tunaenda kuangalia muujiza wa jinsi ambavyo Bwana Yesu aliweza kusimamisha dhoruba au upepo mkali. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikuombe kama bado hujasubscribe, please subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki. Na muujiza wa leo unapatikana katika vitabu vyote vya Injili. Mathayo ameandika, Luka ameandika, Marko ameandika, Yohana ameandika. Lakini mimi leo naenda kuangalia jinsi ambavyo umeandikwa na Luka, kutoka kitabu cha Luka ile sura ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 25. Mistari michache tu, ambapo tunaambiwa kwamba katika siku mojawapo Bwana Yesu alipanda chomboni pamoja na wanafunzi wake, na walikuwa wanataka kwenda kuvuka ng'ambo. Kwa hiyo Bwana Yesu akawaambia, pandeni twendeni tuvuke ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga yao ili waweze kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Nao walipokuwa wakienda, Bwana Yesu akalala kwenye hicho chombo, alikuwa amelala chomboni. Basi ikaanza tufani au dhoruba au upepo mkali. Ukisoma katika Biblia ya Kizungu inakwambia ule upepo ulikuwa unavuma against, yani ni kinyume chako. Kama ulikuwa unaenda north, upepo unavuma kukuzuia usiende north. Kama ulikuwa unaenda south, unakuzuia. Okay? Kwa hiyo kile chombo kikaanza kujaa maji. Naomba kwanza hapa tu pause a little bit, tufikiri, tukumbuke katika hiki chombo, katika wanafunzi wa Yesu palikuwa na wazoefu wa baharini, wavuvi wa siku nyingi. Mmojawapo ni Petro. Na kwa sababu, kwa nini tunapenda kumzungumzia Petro? Kwa sababu Petro Simoni ndo alikuwa tuseme mtu mzima kuliko wengine, na inasemekana aliweza kuwa ni mtu mzima kuliko Bwana Yesu, kwa sababu tunajua katika hiki kipindi Bwana Yesu alikuwa na miaka 30, 31 hapo, umeona. Lakini Petro alikuwa ni mkubwa zaidi hapo, wanasema alikuwa katika anaelekea anaenda kupush 40. Kwa hiyo kama ni kazi ya kuwa baharini amekuwa nayo muda mrefu, anajua majira ya upepo baharini, anajua jinsi ya kudeal na problem kama hizo zinapokuja. Lakini cha ajabu ni kwamba ile dhoruba ilikuwa kali kiasi ya kwamba maji yakaanza kujaa kwenye ile boti yao. Na tunajua wakati maji yakianza kujaa kwenye boti, ina maana boti iko hatari kuzama, na hapa neno la Mungu linatuambia ikawa ni hatari. Nao walipokuwa wakienda, Bwana Yesu alikuwa amelala, wanasema kwao, wakaenda walipojaribu, nadhani lazima haiwezekani kwamba walienda kumwamsha tu Yesu hivi hivi, lazima walijaribu sana kuweza kupingana na ule upepo na yale maji, lakini walipoona hatari inazidi, wakaenda kumwamsha Yesu. Wakaenda kumwambia, Bwana, vipi wewe hujali? Mbona unalala na chombo kinazama? Bwana Yesu alipoamka akakemea upepo, akasema, akaukemea upepo kwamba na upepo ukakoma hapo hapo. Umeona? Na wale wanafunzi, Bwana Yesu saa hiyo akawageukia wanafunzi akawaambia, imani yenu iko wapi? Wale wanafunzi wakaogopa, wakasemezana wao kwa wao, ni nani huyu hata upepo wa bahari unamtii? Tunajifunza nini katika muujiza huu? Mambo ni mengi, lakini cha kwanza, hebu tuwaze, Bwana Yesu asingekuwepo katika ile boti, hawa wanafunzi wangepona? Kwa hiyo uwepo wa Bwana Yesu katika ile boti ulikuwa ni sababisho ya wale wanafunzi kupona, kwa sababu alipoamka alikemea ule upepo. Ndivyo mimi na wewe tulivyo katika haya maisha. Mimi na wewe tuko katika boti, tunasafiri ziwani, baharini. Na baharini kama kulivyo kawaida, kuna misukosuko ya aina nyingi. Kuna misukosuko ambayo ni Bwana Yesu tu ndo anayeweza kukemea huo upepo. Upepo unapovuma against us, upepo wa maisha unapoenda kinyume na sisi, ni Yesu peke yake ndiyo ambaye ana uwezo wa kusimamisha upepo. Kwa hiyo mpendwa, kama Bwana Yesu bado hujamkubali Bwana Yesu kuwa katika maisha yako, hebu jiulize, utafanya nini chombo chako kitakapoanza kuzama? Utamuita nani? Cha pili ambacho tunatakiwa tujifunze, Ni kwamba huu upepo ulikuwa wapi siku zote? Upepo huu ulikuwa unapiga kwa sababu hao walikuwa na Bwana Yesu ndani yao. Na ndivyo ilivyo mimi na wewe. The moment unampokea Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, shetani atajaribu kila njia, atatuma upepo, atatuma kila aina ya purukushani ili kwamba wewe ufanye nini? Ukate tamaa. Lakini mpendwa, kumbuka unaye Yesu aliye ndani yako, aliye katika iko chombo chako, aliye katika maisha yako, aliye ndani ya moyo wako ni mkuu kuliko aliyeko ulimwenguni. Kwa hiyo usiogope, usiogope. Ndio maana Bwana Yesu akawaambia wale, nyinyi nani, imani yenu iko wapi? Tunatakiwa tuwe na imani, na imani yetu ameuliza iko wapi? Ameulizaje? Amesema hivi, imani yenu, ngoja niangalie. Anasema hivi, Bwana Yesu akawaambia, Bwana Yesu akasema imani yenu iko wapi? Unajua hilo swali wapi, akuwauliza, yaani mmeiweka kwenye nini? Imani yenu mmeiweka wapi? Natakiwa tuiweke kwake Yesu, yeye anayaweza yote. Amen. Kingine ambacho ni muhimu sana kwa Mkristo yoyote kuelewa ni kwamba Bwana Yesu halali wala hasinzii, yupo pamoja nasi. Anataka sisi tuende kwake kumwambia shida zetu. Unafikiri Bwana Yesu hayaoni hayo mawimbi yako? Anayaona, lakini kwa vile anajua hayakuui, amekaa na kusubiri. Na kwa vile wewe unajikururisha mwenyewe, unajaribu kumwaga maji, unajaribu kupiga makasia, huendi kokote, lakini unajaribu kupiga makasia ukifikiri utaweza, ukifikiri utaweza kupambana na huo upepo unaovuma against you. And Bwana Yesu atakuacha uendelee, lakini pale ambapo utaona Bwana Yesu, nimeshapiga makasia sana, maji yameshajaa sana na sasa hivi ninakaribia kuzama, naomba uniokoe. Bwana Yesu ni mwaminifu. Lakini kwa nini tumwache Bwana Yesu mpaka tuzame? Kwa nini tusiende kwa Bwana Yesu mapema tunapoona upepo unavuma? Kwa nini tusimwende yeye anayeyaweza yote, ambao hata upepo wa bahari unamtii? Kwa hiyo kitu kizuri ambacho nimekiona kwa hao wanafunzi ni kwamba waliposhindwa walimwendea Yesu. Na sisi tujifunze kutoka kwao kumwendea Yesu. Neno la Mungu kwa Kiingereza huwa wanasema he is the Prince of Peace. Akasema be still, let there be peace. Na peace ikawepo straight away, upepo ukamtii. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia at the mention of the name of Jesus everything must bow. Unapolitamka jina la Yesu, chochote kile kilichoko katika maisha yako kinachoenda kinyume lazima kitii. Kingine tunachoenda kujifunza katika muujiza huu ni kwamba mara nyingi, yani pale Bwana Yesu alikuwa anawaonyesha kitu cha kufanya. Unapokuwa kwenye dhoruba, mara nyingine hutakiwi ulielie, unatakiwa uongee na hiyo dhoruba. Dhoruba ina masikio, dhoruba ina macho, dhoruba ina mdomo, dhoruba inazungumza, ndio maana inakutisha. Dhoruba inasikia utakapoiambia. Tujifunze kuongea na dhoruba. Ni roho hizo zilizopo kwenye dhoruba. Ndio maana Paulo katika Warumi 8 mstari wa 35 anasema, ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni shida? Je, ni adha? Je, ni uchi? Je, ni upanga? Hivi vitu vyote ukiviangalia ni hizo dhoruba ambazo ye anaziita ni nani? Kwa hiyo zina masikio, ongea nazo. Kuna mtu nilipenda, kuna siku moja nilimsikiliza akasema hivi, Wakristo wengi wanapenda kumwambia Mungu kuhusu matatizo yao, lakini hawayaambii matatizo kuhusu Mungu wao. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu. Alikausha maji. Ongea na hayo maji, ongea na hiyo dhoruba, ongea na hiyo situation, mwambie Mungu wangu ni mkuu na utatii, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na wala hawatanidhuru. Ninakukanyaga, ninakanyaga, ninaharibu. Na kuna mahali pengine kwenye Biblia Mungu alimwambia Yeremia, anamwambia nimekuweka kuwa kuhani wa kung'oa ili uweze kupanda, wa kubomoa ili uweze kujenga. Kwa hiyo wewe unayo mamlaka, tumia mamlaka uliopewa. Unawaona polisi, polisi akienda kumkamata mtu, unafikiri polisi akiwa kiraia alafu hana kitambulisho anaweza kukukamata? Hawezi kukukamata, kwa sababu mamlaka alionayo ni mpaka avae zile nani, na akiwa ni kachero, wale ambao hawana mavazi ya kipolisi, atakuwa na kitambulisho. Kuna kitu kinamtambulisha. Sisi kinachotutambulisha ni jina la Yesu. Kinachotutambulisha ni nguvu ya Roho Mtakatifu tulionayo. Kinachotutambulisha ni neno la Mungu tunalolitamka. Kwa hiyo usiogope, jipe moyo, utashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu Bwana Yesu anakupenda. Basi Mungu akubariki sana. Naomba usisahau ku-subscribe, ku-share, ku-like na ku-comment. Tukutane wakati mwingine kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Amen.